Nimeanza kukutana na wenzangu mmoja mmoja, baadaye tutakutana kwa makundi. Lakini niombe sana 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 Watanzania, kama inavyosemwa nimeanza vizuri, naomba nipeni muda, nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi. Tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke, halafu tutashughulikia mengine. Tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika. Lakini kwa sasa hivi tunaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano na watu wao, na nadhani mnaona ni mikutano ya ndani, kamati kuu zinakaa, halmashauri kuu za vyama vya siasa vinakaa, wabunge kwenye maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao, lakini sio mbunge atoke eneo lake aende akafanye mkutano hadhara kwa mwenziwe. Katika maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya kisiasa. Lakini ile yeye haya ingieni haya ile, naomba sana Watanzania tujipe muda tufanye uchumi wetu, ndilo la maana zaidi kwa Watanzania kuliko haya mengine. Sisemi katiba sio ya maana, ya maana sana, lakini naomba nipeni muda niisimamishe Tanzania kiuchumi kwanza, halafu tutatizama mengine. Wanasema economic power buys political power, si ndio? Kwa hiyo acheni tujijenge kiuchumi and then tutakwenda huko kwenye kutafuta kisiasa.